Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, vile vile na mashekhe zetu ambao wanasimamia kituo hiki wakiongozwa na shekhe wetu Abu Fathia, Allah atubariki sote kwa ujumla na azijalie juhudi hizi zinazofanywa katika kituo hiki ni katika jumla ya mema ambayo tutayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitapenda niwakumbushe wanafunzi wenzangu jambo muhimu miongoni mwa mambo ambayo yanafungamana na swala zima la hii safari yetu ya kutafuta ilmu. Katika mambo ya muhimu kwetu sisi wanafunzi, baada ya ikhlas, basi ni mtu kuwa na tabia njema, kuwa na adabu njema. Adabu na tabia njema ni vitu vyenye kusifiwa na kila mtu, bali ndio vitu vya pekee ambavyo kila mtu hupenda kujipamba navyo, adabu na tabia njema. Bali mwenye kutizama kwa jicho la mazingatio ataona ya kwamba mambo makubwa anayohitajia mwanafunzi baada ya ikhlas ni yeye kuwa na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, innahu man u'tiya haddahu min ar-rifqi, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo, yule atakayepewa sehemu yake katika upole, faqad u'tiya haddahu min khairi dunya wal akhirah, basi yeye amepewa sehemu yake, amepewa fungu lake katika kheri za dunia na akhira. Wasilatu rahimi, na kuunga udugu, wa husnul khulqi, na tabia njema, wa husnul jiwari, na uzuri wa ujirani, yuamirani diyara, mambo haya yanajenga miji, mambo haya yanakuwa yanaihuisha miji, wayazidani fil a'mar, na mambo haya yanazidisha katika umri, yani kutokana na ile baraka inayopatikana katika mambo haya. Bal hadithi ya Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ameitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min shay'in yudha'u fil mizani, hakuna kitu chochote kitakachowekwa katika mizani, athqalu min husni al-khulqi, ambacho ni kizito zaidi kuliko tabia njema. Wa inna sahiba husni al-khulqi, na hakika mtu mwenye tabia njema, liyablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-salah, atafikia kwa hiyo tabia njema daraja ya mtu mwenye kufunga na mwenye kuswali, kwa tabia njema tu. Kwa hiyo utaona namna gani tabia njema ilivyo na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika matendo yenye kumnyanyua mja daraja za juu mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, na katika kuonyesha ukubwa wa jambo la tabia njema na mtu kuwa na adabu nzuri ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuja kuzitimiza tabia njema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, anasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kuja kuzitimiza zile tabia njema. Waarabu kuna baadhi ya tabia walikuwa wako nazo katika tabia njema, lakini nyingine walizikosa, ilibidi aje Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuzitimiza. Walikuwa ni wakarimu na nyinginezo katika tabia njema, lakini kuna nyingine walizikosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ujio wake ni pamoja na kuja kuzitimiza tabia njema. Kwa kifupi ni kwamba sisi tutakuwa tujue katika mambo muhimu ambayo sisi wanafunzi tunahitajia baada ya ikhlas, basi ni tabia njema, kwa kuwa kutofautiana watu daraja zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia tabia njema ni kukubwa zaidi kuliko kule kutofautiana daraja watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mali na vyeo. Tabia njema ndizo au ndilo jambo pekee ambalo litamnyanyua mtu daraja ya juu zaidi. Na hii ni kwa kuwa adabu na tabia njema ndio vitu pekee ambavyo vinaweza kumnyanyua mtu aliyekosa cheo cha kumnyanyua. Wewe ukiwa pengine katika ukoo wako hakuna sharafu inaweza kukunyanyua wewe, watu wakakuheshimu, wewe kuwa na tabia njema tu, Allah atakunyanyua kwa hiyo tabia yako njema. Sawa. Limesemwa na wasemaji ya kwamba man qa'ada bihi hasabuhu nahadha bihi adabuhu, yule ambaye ilimkalisha chini nasabu yake. Nasabu yako ndiyo sababu ya watu kukutweza wakakudharau kwa sababu ya nasabu yako. Wanasema nahadha bihi adabuhu, atanyanyuka huyo kwa adabu yake tu, inamtosheleza adabu kumnyanyua juu, akafika daraja za watu ambao hawakufika kwa tendo lisilokuwa hilo la tabia njema. Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema, adabu al-mar'i unwanu sa'adatihi, adabu ya mtu ndiyo alama ya kufuzu kwake, wa falahihi, na kule kufaulu kwake, wa qillatu adabihi, na uchache wa adabu yake, unwanu shaqawatihi wa bawarihi, ndiyo alama ya ule uovu wake na upotevu wake. Famastujliba khairu dunya wal akhirah, hazikuchumwa hazikuvutwa kheri za dunia na akhira, bimithli adabi, kwa mfano wa adabu. Hakuna kitu kilichozivuta kheri za dunia na akhira kwa mfano wa adabu. Wala stujliba hirimanuha, na wala hapajavutwa kule kukosekana hizo kheri za dunia na akhira, bimithli qillati aladabi, kwa mfano wa uchache wa adabu. Wataamal, nazingatia ahwala kulli shaqiyin, hali ya kila muovu.
Tizama hali ya kila muovu, wa muqtari, na mtu mwenye kughurika, wa mudbiri, na mtu mwenye kugeuza kisogo ambaye haitaki haki. Tizama hali za watu hao, tajidu qillata al-adabi hiya allati saqatuhu ila al-hirman, utakuta uchache wa adabu ndio jambo ambalo limempelekea yeye kukosa. Watu wote katika watu walioghurika, au pia katika tulabu ilmi, mtu akasoma lakini asipate hiyo elimu au akaipata isimnufaishe. Tizama hali yake, utakuta ya kwamba qillatul adabi, uchache wa adabu, hiya allati saqatuhu ila alhirman, ndiyo jambo ambalo limempelekea kukosa hicho alichokitafuta. Tunaelewa na mashekhe? Tabia njema au tabia ziko za sampuli mbili. Hizi tabia njema, tabia nzuri. Kuna tabia ya kimaumbile ambayo mtu yeye amezaliwa hivyo, ni kipawa Allah subhanahu wa ta'ala huwapa baadhi ya waja wake. Akizaliwa tu basi ana tabia njema, Allah huwapa watu hao, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ile ni ya kimaumbile ya kuzaliwa. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika ya Muhammad uko juu ya tabia njema. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma zitokazo kwa Mola wako umekuwa mlaini kwao. Walau kunta fadda, na lau Muhammad ungekuwa ni fadh, una maneno machafu, ghalidha alqalb, msusuwavu wa moyo, lamfaddu min hawlik, wangelikukimbia wote waliokuwa pembezoni mwako. Alafu kuna tabia ambazo ni muktasaba, mtu kiasli yeye hakuzaliwa hivyo, amezaliwa lakini hana tabia njema, lakini katika makuzi yake akasoma dini, akajua sheria ya Allah inamwamrisha vipi, akasimama vile ambavyo sheria inamwamrisha, au alisuhubiana na watu wema, watu wenye adabu na tabia njema, naye akawa kama wao. Hii ni tabia ya kuchuma. Sasa wakati fulani wewe utakuwa ujifanyishe ile tabia njema, wakati fulani utakuwa ujifanyishe mpaka inakuwa ni tabia yako, unaizoea, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidq, jilazimisheni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albirr, hakika ukweli unapelekea katika wema, wa inna albirra yahdi ila aljanna, hakika wema unapelekea katika pepo. Wama yazalu rajulu, na hatuacha kuwa mtu yasduku, anaongea ukweli, anakuwa mkweli, wa yataharra sidqa, na anajipamba na ukweli, yani walau kwa kujifanyisha tu anajipamba hivyo, hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka ataandikwa huko mbele ya Allah huyu ni mkweli. Dalili ni nyingi katika kuelezea jambo hili za tabia njema, lakini nachotaka kuambia wanafunzi wenzangu ni kwamba tabia njema na adabu nzuri ni jambo tunalohitajia, ni jambo linalohitajika kwa kila mmoja kati yetu. Wewe utakiwa uwe na tabia njema na adabu kwa watu wa kawaida, uwe na tabia njema, uwe na adabu kwa wazazi, uwe na adabu na masheikh zako, walimu zako ambao wamekufunza wewe. Kwa mfano, sisi tunafahamu hali ya hii da'wa salafia, hatua na marahil ambazo da'wa hii imepitia mpaka hapa tulipofika. Ukitizama miaka ya 90 huko nyuma na miaka kabla ya miaka ya 90 huko chini, bali ukishuka ukirudi nyuma zaidi, hali ya watu kipindi hiko katika miji hii, hasa katika huu mwambao wa pwani hii ya Afrika Mashariki, watu walisoma. Uislamu ulikuwa umefika katika hali nzuri kabisa kabla ya kuja mkoloni. Huku watu walisoma, na ukiambiwa mtu amesoma Basi amesoma Kiarabu. Na hata zile barua zao walikuwa wakiandika Kiswahili cha Kiarabu. Mtu anamwandikia barua imwone mwanaye au ni ndugu yake, baba yako anaumwa, ataandika ba ba zile mbili, kisha anamaliza baba yako anaumwa, Kiswahili cha Kiarabu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa miji yetu kipindi hiko. Watu walikuwa wamesoma alhamdulillah. Lakini tizama, baada ya kuingia mkoloni, mkoloni alikuja akayafuta yote haya. Katika aliyokuja nayo ni kuufuta utaratibu na kuleta sasa utaratibu mpya. Pakaingizwa haya maandishi ya Kilatini rasmi sasa katika mashule, likawa ni jambo latiliwa nguvu kwa kiasi kikubwa. Bali ajira zilikuwa zinatolewa kwa wale wanaojua kusoma maandishi ya Kilatini. Ukijua kusoma maandishi haya ABCD hizi ukizijua, wewe ndio utapata ajira, utakuwa tarishi au karani, na watu walikuwa kimbilia wengine. Lakini yeye hakuja na mpango huo tu. Mpango mkubwa ulikuwa ni kuwaritadisha Waislamu. Lakini wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa taufiki wakaligundua hilo, hawakuwapeleka shule maskuli huko watoto wao, walibakia tu majumbani. Sasa hali hiyo ikaenda, ile nuru ya ilmu iliyokuwepo kipindi hiko ikaanza kufifia, ikafifia, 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 kiasi ambacho sasa ikawa misikiti waliobakia ni wazee tu misikitini, vijana wote wameshughulishwa na kumtumikia bwana mkubwa mkoloni. Sasa hali hiyo ndio ikaenda ikaenda mpaka hii miaka ya karibuni, misikitini humu ulikuwa hakuna isipokuwa ni wazee tu, vijana walisharithi lile la nyumba lile, hawana muda na kusoma, hawana muda chochote. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema zake iliingia dawa ya Ansaru Sunna katika miji hii, kisha dawa salafia ikaingia. Lakini dawa zote zilizopita huko nyuma hazikuwa na mwamko kama ilikuwa dawa salafia. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaka hili liwe hivyo. Sasa pamoja na hayo, utaona kuna baadhi katika sisi wanafunzi hatuna adabu nzuri, hatuna heshima na wale ambao wametuletea kheri hii sisi. Miaka ya nyuma huko mtu alikuwa hathubutu kusoma isipokuwa atasoma kwa masufi. Wao ndio walikuwa wametamala katika miji masufi. Ukigusa markazi yoyote basi hao ni masufi. Lakini tizama baada ya miaka 2000 huku miaka 90 kuja juu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaileta hii nuru. Lakini sasa hawa ambao sisi wametuletea kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna adabu nao nzuri. Nitawasomea hapa maneno, anafahamika huyu mtu, anasema usiende kusoma kwa mwalimu wako aliyewahi kukusomesha au kukutangulia kusoma muda wa kuwa umesoma nje kitivo kama yeye au kitivo tofauti, muda wa kuwa wajiamini na mwerevu na una akili timamu, bali pata faida na elimu na kila fani kwa wanawachuoni hao au kama wao da'wa yao. Sijui amemaanisha nini. Na ndio utajua manhaji salafi na da'wa salafia na tabia njema na kuzuia ghadhabu za shetani. Zinduka. Hawa ni ndugu zetu katika tulabul ilmi ambao Allah aliwapa fursa hii wakatoka kwenda kusoma nje. Baada ya kurudi, lakini asili yake ilianzia hapa kusoma miji hii ya kwetu, lakini baada ya kutoka kurudi anawadharau hawa ambao ndo walimtoa tongo tongo. Sasa mimi nasaha zangu nimekita hasa katika tabia njema. Tabia njema, sisi tutakuwa tuwe tabia njema na watu wa kawaida, wazazi wetu na hivyo mashehe zetu hawa ambao wametufunza sisi. Katika mambo yatatukosesha baraka katika da'wa Yakatukosesha baraka katika elimu tunaitafuta. Ni hili alilisema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, maneno yake aliposema, wataamal, zingatia, ahwala kulli shaqi, hali ya kila muovu, wa mughtari, na mwenye kughurika, wa mudbirin, na mwenye kugeuka nyuma, mwenye kuacha haki. Tajidu qillata al-adabi, utakuta uchache wa adabu. Hiya allati saqathu ila al-hirman, ndiyo ambayo imempelekea katika kukosa hicho anachokitafuta. Kama hatutokuwa na adabu na hawa walimu wetu, hatuwezi kufanikiwa katika hicho tunachokitafuta. Na mara nyingi kinachotugharimu sisi ni kutafuta ukubwa. Tunataka sikio lizidi kichwa, na hali ya kwa jambo hilo haliwezekani. Haya mambo yana muda wake, ukifika muda wake na utakuwa. Cha msingi ni kusoma kwa ikhlas na uwe na adabu. Kwa hiyo ninachowanasihi wanafunzi wenzangu katika mambo yatakayotusaidia katika hii safari tulionayo ni sisi kuwa na tabia njema na adabu kwa hawa mashehe zetu. Ukisoma hali za as-salaf pamoja na walimu wao utastaajabu. Na salafi wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wake. Imekuja hadithi ya Urwa ibn Mas'ud. Urwa ibn Mas'ud katika ule mkataba wa Hudaybiyah alitumwa na Makureishi wa Maka aende. Walipopata habari ya kwamba Mtume salama anakuja na masahaba zake Maka, walitumwa watu wa kwanza na Urwa naye akatumwa kwa ajili ya kwenda kuandika ule mkataba. Sasa alipoona masahaba wa Mtume salama wanapokuwa mbele ya Mtume salama, akarudi kwa Makureishi akiwaambia, ay qaumi, enyi watu wangu, wallahi laqad wafadtu ila almuluki, hakika mimi nimekuwa mgeni kwa wafalme mbalimbali. Wafadtu ila Kisra, mimi nilikuwa mgeni kwa Kisra wa Kaisar, na hivyo hivyo Kaisar wa Najashi. Wallahi ma raaitu malikan, na apa kwa Allah sijawahi kumwona mfalme yoyote qattu, tangia kipindi hiko mpaka kuzungumza kwangu leo, yuadhimuhu ashabuhu ma yuadhimu ashabu Muhammadin Muhammada, sijawahi kumwona mfalme yoyote ambaye anaheshimiwa anatukuzwa na watu wake kuliko vile ambavyo wanamtukuza watu wa Muhammad kumtukuza Muhammad. Sijawahi kuona. Akaeleza habari yake. Tizama waliokuja baada ya hapo na walimu wao, na waliokuja baada ya hapo, namna walivyokuwa wao na mashehe zao na walimu wao, namna walivyokuwa na adabu. Kwa katika mambo ya muhimu ya kuzingatia ni sisi kuwaheshimu walimu zetu. Ukitaka baraka ya ilmu na ufanikiwe katika unachokitafuta, kuwa na adabu na mwalimu. Usitake sikio lizidi kichwa. Bali katika mambo yanayoonyesha tabia njema yako na adabu yako nzuri ni wewe kumwombea dua mwalimu wako. Katika adabu salafi, wanafunzi walikuwa wanaombea dua mashekhe zao, dua njema. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema, ma sallaitu salata, sijawahi kuswali swala yoyote, mundu 40 sana, tangia miaka 40 iliyopita huko, illa wa ana ad'u fiha lishafi'i, isipokuwa mimi nilikuwa nikimwombea dua njema katika sala hiyo al-Imam Shafi'i. Imam Ahmad ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, hajawahi kuswali swala yoyote miaka 40 huko, isipokuwa alikuwa akimwombea dua njema al-Imam Shafi'i. Hawa ndio waliotambua nafasi za mashekhe, nafasi za waalimu. Al-Imam Ahmad mpaka mwanaye anamuuliza alipomwona anakithirisha sana katika swala kumwombea dua al-Imam Shafi'i, akawa anamuuliza, ewe baba yangu, aya rajulin kana Shafi'i, kwani Shafi alikuwa ni nani? Hatta tad'u lahu kulla hadha ad-du'a, mpaka wewe unamuombea dua zote hizi, Shafi ni nani kwani? Al-Imam Ahmad akamwambia mwanaye, Ya bunayya, ewe kijana changu, ewe mwanangu, kana Shafi'i kashamsi fi dunya, alikuwa Shafi'i kama vile jua katika dunia, wal afiyati linnasi, na afya kwa watu. Hal lihadhaini min khalafi, je, hivi vitu viwili vina badali, jua na afya? Yani wewe kuna badali kwamba jua likikosekana tutapata kitu kingine ambacho kitakaa pahali pa jua, au afya ikikosekana kuna kitu kingine kitakaa pahali pa afya. Jambo haliwezekani. Hivyo ndio alivyokuwa Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala kwa shekhi wake, kwa mwalimu wake Alimamu Shafi'i na wengineo. Ukisoma historia utaliona hilo, namna walivyokuwa wanyenyekevu na wenye kuwaheshimu walimu wao. Mimi ni wanasihi ndugu zangu wanafunzi, pamoja na kwamba maelezo ni mengi, lakini haya yatatutosheleza. Cha msingi ni sisi kuzitakasa nia zetu katika talabul ilmi, kumkusudia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tusitake ukubwa. Kinachotugharimu sisi ni kutaka kuwa kama walivyo hawa mashekhe leo hii. Hilo ndio sisi wanafunzi linatuharibu. Yaani tunataka kufika manzila na martaba ambayo mashekhe walishaipita martaba hiyo miaka 20 30 nyuma. Wewe ndio unataka kuifika leo, huwezi. Utafikia tu. Shekhe ni kama uzee, itafikia tu. Kama uzee upo, basi hivyo hivyo pia ushekhe upo, utakuwa tu. Allah kukadiria hivyo utakuwa. Sasa hivi tusome, lakini pamoja na kusoma tuwe na adabu kwa walimu wetu, tusiwadharau walimu katika mambo yatakayotunyima baraka na kukosa ilmu ni sisi kuwa watovu wa adabu kwa walimu wetu. Nafikiri hapo nilikuwa nimefahamika na nimefikisha. Hizi ni nasaha zangu kwa nafsi yangu pia na kwa wanafunzi wenzangu. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.